Watoto, hebu tuangalie na huku, nani amelala? Tumesomeshwa, tumefundishwa, tumesikia, si ndio? Tumefundishwa kufanya nini? Ehe, kutii. Ingine? Kufanya nini? Ali, tumesahau saa hii. Ehe. Ehe, good. Another one.
Kujituma usikule pesa ya mama.
Ehe. Another one. Tumefundishwa mambo mingi, si ndio? Si tumeelewa? Tumeona venye tutaenda kufanya. Ama tulilegeza? Tangu tuachane, tulilegeza kidogo. Kwa nini? Haya, excuse. Kwa nini tulilegeza kidogo? Eh? Haya, nimeona basi. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Servant Elizabeth. Zaidi ya yote Kristo ni Bwana, ni kimbilio na nitegemea maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Niko na furaha kubwa asubuhi ya leo kwa kukua kwa nyumba ya Bwana, na niko na furaha kubwa kwa semina ya siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Nafurahia kuona watoto wakiwa kwa semina, wana youth, wanarika wote tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hayo yote. Tumefundishwa mambo mingi kwa juu ya our reverend wetu na pastor wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tutaingia kwa klasi ya usafi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo asubuhi tunapoamuka, tunapofanya nini?
Napoamuka.
Tunapofanya nini?
Amuka.
Tukiamuka, tulisema last time tulikuwa tunafanya nini? Tunakaa chini, tunaomba, si ndio? Tukiomba, tunaenda mahali tunachukua maji na basin, tunaoga nini? Tunaoga uso, si ndio? Alafu tukimaliza kuoga uso, tunaenda pale kwa sitting room, tunakunywa chai na breakfast, tunakunywa breakfast, si ndio? Tumepewa doma, tumepewa chapati ya brown, si ndio? Tumepewa gwase, sio mandazi. Si tulikanya mandazi? Tukaambiwa sio mzuri, si ndio? Lakini ukikunywa chai unachukua mkate ya brown, unachukua ngwase, unachukua doma, sitasaidia miili yetu. Na taendelea kukua wakubwa, si ndio? Sisi wote hata wanarika, si ndio? Sio kila siku tunakimbia na hapo ati tunaendea mkate ya white, si ndio? Tuachane na mambo ya mkate. Kama ni mkate unatamani kabisa, endea mkate ya brown, si ndio? Ambia mam, leo tunataka utupikie chapo ndio tuweze kukunywa nayo chai nini kesho asubuhi. Usiku ingine unamwambia mam, tunataka ngwase, si ndio? Akienda kwa soko pale hivyo, soko iko karibu na nyinyi, anachukua ngwase, anachukua doma, anapika, tunakunywa nini asubuhi. Kama hakuna hiyo yote, tunafanya nini? Tunaenda kwa kitchen, tunaweka chakula, tunakula, alafu tena tunakunywa chai, si ndio? Na maisha inafanya nini? Inaendelea, si ndio? Sasa turudi wakati wa shule, si ndio? Sasa kuanzia Monday tunaenda shule. Kwa hivyo tutakuwa tunaamka mapema, tunachukua hiyo chakula, tunachukua yenye tunakunywa haraka na tunaenda nini? Shule. Na hakuna kulazimishwa na mzazi ukiwa kwa kitanda. Amen? Kwa hivyo ukiambiwa na mzazi unaamka 6. Kwa hivyo unaamka saa ngapi? Unaamka 5:30 kidogo ndio ukuwe na time ya kufanya nini? Ya kurelax na kuomba, ndio uamke 6 mzazi akutayarishe, si ndio? Na ndipo tuweze kuenda kwa mwalimu tukiwa na nini? Tukiwa na nini? Good. Kwa sababu Mungu ametutendea mema, si ndio? Ya pili, si tumefundisha about the discipline. I think and I hope hatujasahau na discipline. Si tulikuwa tumeshika discipline na nini? Na mkono. Hebu tufanye hivi. Kila mtu fanye hivi. Mtoto wote afanye hivi. Hata junior youth. Sisi wote tufanye hivi, si ndio? Hebu fanya hivi. Fanya hivi. Sam fanya hivi, nimefanya. Shika hivi. Hiyo ni nini? Discipline. Usiwe unafanya nini? Unaangusa, si ndio? So ukienda kila mahali ukae ukijua umeshika discipline na nini? Na mkono. Kila Sunday nasikianga wale nani amekuwa ameachilia discipline? Kunaye?
Hakuna, si ndio? Nasikianga mko watoto watiifu, mnafanya mambo mazuri, si ndio? Kwa hivyo hakuna hata chairman haingiagi kwa darasa ya watoto kuambia wanyamaze. Kuna ambiango? Anaingianga? Anaingianga? Kuanzia siku ya leo hatakuwa akiingia, si ndio? Si tumeshika discipline, si ndio? Mtu asiachilie yake, si ndio? Hata ukienda nyumbani, hata ukienda kwa class, ukiwa shule, usiachilie nini? Discipline ni kitu ya dhamana sana, si ndio? Hiyo ingine tulikuwa tumesema kabla tuingie kwa class tunafanya nini? Tunaoga, si ndio? Si tunakwanga tumeoga asubuhi? Kuko na watoto hapa wakubwa, sio lazima waoshwe na mama yao, si ndio? Tulisema mtu anafanya nini? Anaweka maji kwa karai, anaenda pale anaoga, si ndio? Alafu anakuja anafanya haraka, anaenda shule. Tusiende shule kama tunanuka nini? Perfume, si ndio? Hakuna kunuka perfume kwa class, si ndio? Si mnajua ni perfume gani tunasema? Hebu nione nani anaendaga kwa class kama ananuka perfume. Hebu tuinue mkono. Mnajua pale niko na zawadi. Si mnajua nabebaga zawadi? Haya, mwenye anaendaga kwa class akiwa na perfume ainue mkono juu, nitampa zawadi. Basi. Unaona hawa? Haya, mnanukaga perfume. Kutoka siku ya leo hakuna kunuka perfume, si ndio? Takuwa tunaamka, tunaoga vizuri. Tukioga vizuri tunaenda tukiwa fresh, si ndio? Pale niko na zawadi, tukimaliza nitampatia, si ndio? Unikumbuse. Haya, si ndio? Kwa hivyo hakuna kufanya nini? Hakuna kunuka nini? Perfume. Sawa? Kwa hivyo tunaenda pale, tunaoga, tunakaa smart. Tukienda kwa darasa kwa mwalimu, tunafanya mwalimu nini? Tunasikiliza nini? Mwalimu maagizo yake venye ametuambia, si ndio? Kuna wale wako klasi ya juu, si ndio? Kuanzia 4 mpaka 8. Si watu mnajua venye tulikuwa tunasema. So hawa tunafanya kila kitu, mwalimu akisema ni homework, tunafanya homework haraka. Na tukasema hakuna kukopi homework kwa nani? Kwa neighbor, si ndio? Kwa menzako. Kwa hivyo hiyo homework unafanyia nyumbani, unafanya yote, unapelekea mwalimu, si ndio? Ndio kesho upate marks nini? Mzuri, si ndio? Na sisi tuko baby class, tufanye nini? Ile ambayo hatujui tunafundishwa na wazazi wetu. Ni ukweli? Edwin, si ndio? Tunafundishwa na nani? Na wazazi wetu, wanatuonyesha vile tutafanya. Tukifika pale kwa class, unaambia teacher, teacher nimemaliza homework na ndio hii, si ndio? Hebu nione mwenye hajamaliza homework. Nitampa zawadi tu bado. Mwenye hajamaliza homework ainue mkono juu.
Inua mkono juu, inua.
Nitampa zawadi. Uko na zawadi mbili, si ndio? Unikumbuse. Good. Hebu tumpigie makofi. Wow. Unajua hakuna kitu ya dhamana kama kuongea ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilipokuwa mtoto, mwalimu wetu wa discipline hakukuwa ananichapa. Kwa sababu alikuwa ananiuliza, kwa nini jana hukukuwa shule? Nilikuwa namwambia mahali nilikuwa. Na ni ukweli, juu hata jioni tunaweza patana na huyo mwalimu na anione tukitoka na mama hadi tulikuwa tunaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tuwe tunaongea nini? Ukweli. Si ndio? Hebu tuone nani anaongeanga uongo. Kunaye? Hakuna, si ndio? Msiwe tunaongea uongo, tuwe tunaongea ukweli, ndio naye Mungu anatutetea. Amen. Kwa hivyo ni vizuri tukae na vile Mwenyezi Mungu atatuongoza, vile wazazi wanatuongoza, vile ambayo sisi tunaona tunafaa kukaa, si ndio? Si tunajua uzuri na ubaya na uzuri? Si tunajua kukunywa maziwa ya mtoto ni vibaya? Ni vibaya mtu kukunywa maziwa ya mtoto yao? Ni vibaya, si ndio? Good. Kwa hivyo mama akiacha maziwa hapo usikunywe, si ndio? Unajua ni ya nani? Ni ya mtoto. Na niliona mwingine anaambia ape mtoto chakula, anakula yote. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo kweli anatii? Huyo anatii? Tusiwe tunafanya hivyo, si ndio? Hebu tuone nani anafanyanga hivyo. Tunamuonaga. Ananichekesha pale. Usiwe unafanya hivyo, si ndio? Hiyo ni tabia baya. Amen. Kwa hivyo ni vizuri tuende kutii na tuende kufanya venye Mungu anafanya nini? Anatuwezesha, si ndio? Wanarika tuko kwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanarika tuko.
Tuko. So ni vizuri tutii sheria yenye tumefundishwa na our reverend, our pastor wetu. Mambo ni mingi iko mbele yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna wakati nilikuwa na fight sana na wanarika, na hakika ukweli na fight paka na wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hiyo mnajua tuna fight nayo. Wacheni tukue na lengo moja ya masomo. Amen. Tusome secondary iishe. Amen. College iishe, university iishe, alafu kutoka hapo tutaenda kwa hiyo mambo ingine tunataka. Amen. Mambo haiishi kwa dunia tafadhalini. Amen.
Amen.
Hata sisi tulikuwa tunafundishwa hivyo na ndipo mnaona mahali tumefika. Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi hata sijui kama mnachapa nguo. Kuna mtoto wangu nilikuwa nachapa kuanzia form 1 mpaka form 4. Bwana Yesu apewe sifa. Sitamwambia ni mgani ndio msiende kumchekelea. Amen. Huyo mtoto alikuwa form 2, alikuwa anataka kukataa shule. Bwana naona baba yao amchapi kwa sababu ni msichana. Kwa sababu watoto wakifika age iko, mababa wanaonaga kama ni vibaya kuchapa nani? Watoto wa wasichana. Na mimi nikajihamu nikasema huyu ni mimi na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati alipomaliza form 4, sijui walifanyana nini na baba yao akamchapa. Aliambia baba yao, baba hata wewe una asanti. Nilikuwa nikatalie shule form 2, lakini our mom alinichapa mpaka nikamaliza form 4. Na hii ndio certificate nimekuletea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wanarika, ukiona mzazi akikuchapa, sio wewe anachapa.
Amen.
Anachapa nini?
Makosa.
Wow, good. Hebu kila mtu ajipigie makofi. Wow, thank you. Kwa hivyo anafanya nini? Anachapa nini?
Makosa.
Makosa. Ukiambiwa wacha hii, wachana na nini? Wachana na hiyo. Hebu tulia hizo dakika unaambiwa utulie. Hakuna mahali nini itaenda, maisha itaenda, si ndio? So ni vizuri mkae hapo tukitii sheria za Mungu, tukitii wazazi wetu, tukifuata mienendo ya Mwenyezi Mungu. Amen.
Amen.
Amen. Na tuweze kuenda vile Mungu anatuelekeza na vile wazazi wanafanya nini? Wanatuelekeza, vile mapastors wetu wanatuelekeza na vile ambayo our reverend anatuongelezeaga. Bwana Yesu apewe sifa. Sinaonanga kila holiday lazima tuitwe seminar, si ndio? Ndio tuweze kuelekezwa kwa laini ile inafanya nini? Inafaa. Amen.
Amen.
Na sisi wazazi naomba tu tafadhali, wakati unaona mtoto wa mwenyewe na hapo ako na makosa, usinyamaze ama uanze kumsengenya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo ni mzazi, huyo ni mtoto kama ule wako. Sisi wa nyakati zetu tulikuwa tunachapwa na kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi hata sijui tulikuwa tunafanyia dhambi wapi, lakini mzazi mwenye alikuwa mzazi wetu akiingia kwa hiyo boma on Saturday alikuwa anajua makosa yetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunanyoroswa na sisi wazazi tukiona mtoto wa fulani na hapo anafanya kitu baya, mkanye, wacha kumwangalia tu na macho. Amen.
Amen.
Mwambie venye anafanya sio vizuri. Sio lazima uambie mama yake. We uko na right na uko na authority ya kumwambia. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo naona hatutaachilia watoto wetu wa teenage na teenager, tutawalea vizuri. Hata hawa wadogo ukiona wanafanya tabia baya mahali, usinini, huyu ni wa kuchuna. Unajua teenager hutachuna, lakini kama ni Sam unamuona akifanya kitu baya, chuna yeye na umwambie ukifanya tena hivyo nitaambia mzazi wako. Amen.
Amen.
Na ataacha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. So ni vizuri tukue na hekima ya Mungu, ni vizuri tutii sauti, tutii sheria ya Mungu na tuweze kuenda pamoja na Mungu. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo sasa ni masaa ya kuelekea nyumbani, naona tumenasikia njaa. Si tunasikia njaa? Kwa hivyo naomba tu tutaachwa tu kidogo, dakika chache, na hawa watoto wadogo kuna kitu nataka kuwapatia ya zawadi. Amen.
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 So barikiweni sana na Mungu amtende mema.
Amen.
Amen.
Amen.